Habari, mbele yenu ni kamati ya mashindano ya Tulia Draft and na Bao Competition mwaka 2021 Mbeya. Mimi ni mwenyekiti wa kamati hii, naitwa Ezekiel Richard Kamanga, na pembeni yangu hapa ni katibu wa kamati hii ambaye anafahamika kwa jina la Kapuya Athmani Saidi. Sisi ni viongozi wa mashindano haya. Kamati yetu imezunguka kwa ajili ya usajili katika mashindano hayo, ambao usajili ulianza tarehe 17 na 18 mwezi wa 12 mwaka 2021 katika kata zote 36, na jumla ya washiriki 2371 waliweza kujitokeza, zikiwa ni timu 193 za bao na draft. Na katika mashindano hayo ziligawanywa kanda tano, ambapo ilikuwa ni kanda ya Uyole, ilikuwepo kanda ya Soweto na Kabwe, ilikuwepo kanda ya Mbeya mjini, lakini pia kulikuwepo na kanda ya Iyunga, vile vile kanda ya Mwansekwa. Na katika mashindano hayo ambayo yalianza rasmi tarehe 20 baada ya kukamilisha timu zote usajili katika vituo mbalimbali kama nilivyoeleza hapo kanda, nani katika kanda zote hizo tano. Na katika mashindano hayo timu zilikuwa zinacheza kwa mfumo wa wao wenyewe kupendekeza masharti ya mashindano, japo na sisi tulikuwa na kanuni zetu ambazo zilikuwa zinaelezea mashindano hayo. Kwanza, sharti la kwanza ilikuwa mshiriki awe mkazi wa jiji la Mbeya, lakini pia awe ni Mtanzania, kwa maana kwamba hata fedha au zawadi zitakazokuwa zinatolewa basi ziwalenge wale wakazi wa jiji la Mbeya ili waweze kunufaika na fursa ambazo zinatolewa na taasisi ya Tulia Trust. Ikumbukwe kwamba taasisi ya Tulia Trust katika moja ya malengo yake ni kuwafikia wananchi na kuwawezesha kiuchumi, na kupitia michezo wanaweza wakapata kuwezeshwa kiuchumi. Ikumbukwe kwamba mashindano mbalimbali yamekuwa yakifanyika kama mpira, mashindano pia ya riadha, lakini pia mashindano ya sanaa nao pia yamekuwa yakifanyika, kwa maana kwamba ngoma, lakini pia michezo ya vijana nao pia washiriki wamekuwa wakijipatia zawadi mbalimbali. Sasa nayo fursa ambayo ilikuwa imebaki ni upande wa bao na draft, ambapo taasisi ilikuwa haijawagusa kwa muda mrefu tangu taasisi hii imeanza kazi zake. Lakini sasa tukaona kwa mwaka huu tunapoelekea mwishoni mwa mwaka, basi tuwe na mashindano kama haya ya kuweza kuibua kwanza vipaji, kwa sababu wengi wanaocheza mchezo huu ni wengi, lakini vipaji vile havijaibuliwa na kuweza kutambulika. Na katika wengi wangeweza kutamani kwamba zawadi gani zitatolewa. Zawadi zitatolewa au zitatamkwa na mheshimiwa mbunge ambaye yeye ataweza kusema zawadi gani zitaweza kutolewa katika mashindano haya, lakini pia ambazo fainali zake zitakuwa ni tarehe 28 mwezi huu wa 12 mwaka 2021. Na kupitia michuano hii tumeona msisimko mkubwa katika vituo mbalimbali ambavyo washiriki wake wamekuwa wakijitokeza kushiriki mashindano haya. Na kama nilivyosema, fainali itakuwa ni tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2021, ambapo kituo rasmi sasa cha fainali kitatangazwa. Lakini kwa sasa kanda ambazo zitatoa washiriki kwa sasa ni kanda hizi tano, ambapo sasa hawa washiriki ambao wamefanya mashindano jana tarehe 20 mwezi wa 12 mwaka 2021 wanaingia hatua nyingine ya pili ambayo ni ngazi sasa ya kanda, ambapo ni kanda ya Uyole. Kituo chao kitakuwa eneo la Transformer katika hatua hii inayofuata. Lakini kanda ya Soweto na Kabwe kituo chao kitakuwa Soweto, na kanda ya mjini kituo chao kitakuwa ni eneo la Garage, na kanda ya Iyunga kituo kitakuwa Iyunga sokoni, na kanda ya Mwansekwa kituo kitakuwa pale Mwansekwa. Lakini pia katika mchezo huu wa bao kumekuwa na bao la kisasa, lakini pia bao wenyewe wanaita la kienyeji, ambapo kete zake ni nyingi kuliko hizi kete katika bao hili la kisasa. Nao pia washiriki wameweza kujitokeza. Kumbuka kwamba asili ya bao ni wazee wetu, na hii ni kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye alikuwa pia mpenzi wa bao. Sasa hili bao la kienyeji nalo pia lina washiriki wake ambao tumekuta katika kituo cha Mwansekwa pamoja na eneo la Itezi kule. Kwa hiyo nao pia Watashiriki moja kwa moja katika michuano hii ya bao na draft. Hii ndio taarifa fupi ambayo tumeweza kuiandaa kuweza kuwahabarisha wananchi wapi tumefikia, kwa sababu walisikia mashindano yatafanyika, lakini sasa hatua gani tunakwenda? Basi hatua inayokwenda sasa ni hatua ya pili ambayo ni ya kanda, ngazi ya kanda, ambapo timu tayari nyingi zimeweza kufanikiwa na kuweza kuingia katika hii hatua ya pili. Hii ndio taarifa fupi. Tunashukuru sana kwa ujio wenu na pia tunashukuru kwa kutusikiliza. Asanteni.